Zitakuwa bayana siri.
Ndugu yetu mwenyeji wetu ambaye yeye ndiyo sababu ya sisi kufika hapa kuhudhuria na hatimaye kupata baraka za dua, ndugu yetu Alhaj Umar Salim Itara, mudir wa madrasa hii ya Darul Mustafa. Ndugu yangu, rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kunialika kwa simu, lakini pia vile vile ikafuatiwa barua ya mwaliko, na mimi nikatekeleza maneno ya Mtume Muhammad aliposema, anapoalikwa mmoja wenu katika karamu basi aende, na usipohudhuria umepata mwaliko unapata dhambi. Nakushukuru sana ndugu yangu Ustadh Umar bin Itara kwa mwaliko mzuri huu uliotujumuisha hapa. Mheshimiwa Chief Kadhi wetu ndugu yetu Sheikh Kisusu Mvumbo wa Mwagongaye, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya Ustadh Bashir bin Umar, Mheshimiwa mkurugenzi wa dawa na tablighi ndugu yetu Ustadh Yahya bin Abi Bakar Kivuma, ndugu yangu kaka yangu Ustadh Abdu Musa Kondo, miongoni mwa maimamu na makhatibu wa Sunni Masjid Nunge. Lakini simsahau Sharifu wa siku nyingi, ndugu yetu rafiki yake almarhum Sheikh Abdallah bin Ali, ndugu yetu Sharifu kutoka Kiteto pale karibu sana Dodoma. Lakini nisimsahau Ibn Sheikh Shabani Hariri wa Ma'wa al-Islam, ndugu yetu Ustadh Uthman bin Sheikh Shabani Hariri. Lakini nisimsahau ndugu yetu Fanani pale Ma'wa al-Islam Ustadhi Ngare, naye tunaye hapa na amehudhuria katika hadhara hii kubwa na muhimu. Basi na kumsahau mwenye hadhara yake baba yetu hapa, mzee wetu Mzee Salim Itara. Mzee katulea mpaka tulipofikia, ametualika vijijini kwake, ametuamuru, ametutuma, ametuonya na ametuamrisha. Atala Allahu bakaahu fi khidmati dini wa fi khidmati lislami wal muslimin. Sheikh Abdul Aziz bin Yunus ambaye yeye katika madrasa hii ni mushrifan wa mukarira. Tunakushukuru Sheikh Abdul Aziz ambaye leo ndio umekuwa wewe ni munadhim. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndugu yetu Ustadh Abdul Aziz Dibo kutoka pale Usi Saada Takwa, lakini pasi na kumsahau shekhe wa kata ya Kingale aliyetakaraji pale Shamsul Maarif Duga Tanga, ndugu yangu Ustadh Mustafa yupo hapa. Shekhe wa kata hii mwenyeji wetu Shekhe Nurudini na uongozi wa kata BAKWATA, maimamu, walimu wa madrasa, wanatwarika Tushadhulia Aliyashurubi ambao mpo hapa wote, namuona hata Sadiki mdogo naye yupo hapa, malenga wetu huyu ndio mutanabi wa zama hizi. Wanafunzi wa madrasa, wanahabari, niseme tena nisitamke majina nikamaliza kama vile nasoma Ahad al-Badri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tumekusanyika katika jambo muhimu na adhimu. Hakuna jambo muhimu kama jambo la kujitambulisha wewe na kujiegemeza kwa Mola wako, nalo si jambo lingine, ni jambo la dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha kunta fi amrin muhimmin wa lam tajid makhrajan fad'u al-karima wa qul ya. Hivi ndivyo tunavyoambiwa na Sheikh wa Tahmis au Tayyib al-Asma. Kama una jambo lolote linakushughulisha, linakuhangaisha, upati matokeo ya jambo hilo, basi wewe elekea kwa Mwenyezi Mungu, muombe.
Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tumekusanyika kumuomba Allah, sisi tuliokuwa hai kujiombea, lakini pia kuwaombea wale waliotangulia mbele ya haki akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao si wengine ni mashehe zetu na Waislamu wengine. Utaratibu huu ndio utaratibu aliokuwa nao Nabii Muhammad. Utaratibu huu ndio utaratibu aliyotakiwa Nabii Muhammad atuamrishe sisi tumuombe Mungu kwenye mambo yetu, kwenye shida zetu, kwenye dhiki, ili Mungu atupe faraja. Kuwaombea wagonjwa wetu Mungu awape shifa, lakini kuwaombea marhumu wetu Mwenyezi Mungu awape jannatun naim. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Muhammad, Suratu Bani Israil aya nambari 110, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maneno haya ameamrishwa Nabii Muhammad atuambie, qul ud'u Allah, sema ewe Nabii Muhammad, waambie wamuombe umati wako Mola wao, au Rahman, au wamuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Ar-Rahman, waseme Allahu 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 au Rahman, au akitaka basi waseme ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim, ya waombe hivyo. Hapa imethibiti hivyo, ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, jina lolote lile la Mungu mtakaloanza nalo kumuomba Mungu kwake Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na yote atakujibuni, kama Mwenyezi Mungu anaposema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ana Mwenyezi Mungu majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Lakini leo kuna wendawazimu wa dini, wendawazimu wa dini wanaharamisha majambo haya, kule kumwomba Mwenyezi Mungu Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya Allahu ya Allahu ya maja ya malja alqasid ya gautharu. Sasa hawa wanawazuoni wakubwa walioandika tawasuli hizi wamekwenda kwa dalili hizi, qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna walillahi al-asmaul husna. Si Mungu ndo ataka tuombe hivyo? Wewe kukatazwa nani? Hujui, nenda kasoma, waulize kina ustadhi kusoma ili wakusomeshe. Utruku ma bada min fahmika wastafsiri ustadha, acha lililodhihiri vibaya katika fahamu yako mbovu, sakima, mbaya, mtake fatwa ustadhi wa jazakallahu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ngoja niweke mfukoni, toka huko ataichomoa. Mungu akubariki. Hii ndio dalili ya kufanya tawasuli, kumwomba Mwenyezi Mungu haja zetu kwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu nuzul ya kushuka aya hii, inna likulli shay'in sabab. Walikuja Mayahudi wakamwandama Nabii Muhammad. Wewe Nabii Muhammad, mbona unasema aombwe Mungu mmoja, kwamba Mungu mmoja la sharika lahu wala nidda lahu wala wazira lahu? Mbona wewe mara leo ya Allah, kesho ya Rahmanu, mara ya Rahimu, mara mara mara. Wanamsogoma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akamshushia Nabii Muhammad aya hii, akamwambia qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Mayahudi walikuwa ni watu kama mapapasi, Kwa kila kitendo atakachokifanya. Tukumbuke hata Nabii Muhammad kipindi kile anaswali swala, anaelekea Baitul Maqdis, anaelekea Yerusalemu, kwa sababu ndio mahala ambapo wanaishi Mayahudi. Walimwandama wakamwambia, oh, unaitukana miungu yetu, unaumbua dini yetu wakati unaelekea kwetu. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia Nabii Muhammad kwa ajili ya ile kero aliyokuwa anakereka Nabii Muhammad, anaandamwa na Mayahudi kwa kule kuswali akielekea Palestini, Yerusalemu. Mwenyezi Mungu akashusha aya kumwambia Nabii Muhammad, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarda. Tunakuona ewe Nabii Muhammad unapata tabu na Mayahudi wakikusogoma na kukuandama kwa ajili tu ya kuelekea huku, kwamba wao unawarekebisha katika mila potofu wanazoishi, basi kwao ni kero. Haya, falanuwalliyannaka qiblatan tarda, najua unataka tukuondolee kibla, tutakuelekeza kibla ambacho utakipenda na utakiridhia. Ndipo pale pale katika msikiti wa Kiblataini, umeitwa msikiti wa Kiblataini kwa sababu Nabii Muhammad ndipo alipofanyiwa tahwilul kibla, kugeuzwa kibla min Palestine ila Makkah al-Mukarrama, kutoka Palestine kuelekea wapi? Makka. Na ndio maana akaitwa Imamul Kiblataini. Waambie hakika mimi niko karibu kujibu maombi ya muombaji pindi. Naomba ninukuu tafsiri ya Al-Allama Al-Habib As-Sayyid Sharif Muhammad Said Al-Bir aliposema, hakika mimi niko karibu kujibu maombi ya muombaji pindi atakapotimiza masharti ya dua. Masharti ya dua hayo, faliyastajibuli, kwanza huyo muombaji atake kujibiwa na mimi, waliyuminu bi, na awe ana imani na kile anachokiomba, waliyuminu bi la'allahum yarshudun, ili waja wanaomwomba Mungu wapate kufanikiwa mahitaji na haja zao. Kwanza wamwamini Mwenyezi Mungu na wale wawe na imani na kile wanachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Nabii Muhammad, aya hii nayo sababu nuzul, sababu ya kushuka pia, walikwenda wafuasi ummatul muslima kumhoji Nabii Muhammad, akamwambia Mtume, akaribun rabbina fanunadihi na fanunajihi am baidun fanunadihi. E Muhammad, tuambie, hivi Mola wetu yuko karibu tumnong'onezi tu kwa sirisiri, au yuko mbali tumnadi, ya Allah tufanyie kadhaa, ya Allah? Ndio aya ikashushwa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha daa. Nabii Muhammad anakasia kwa kusema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, mkimwomba Mungu muombeni Mungu hali ya kuwa ninyi mna yakini ya kujibiwa dua zenu. Ndugu zangu, kwa maneno haya mengi na nisirefushe sana maneno, wanasema wasemaji, idha tamma aqlu lmar'i qalla kalamuhu, itakapotimia akili ya mtu basi hufanya machache maneno yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalami ma qalla wa dal, bora ya maneno ni yale machache lakini yenye kuleta faida na yenye kufahamika. Nirudie mliohudhuria kwa kuitikia wito, mpaka Daktari Musa Kazmiri tunakushukuru sana, mzee wa mahakama. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Wageni wetu niseme karibuni sana, mjikute mko nyumbani na hapa Dodoma ni yenu. Tunasema fa ahlan bikum ahlaltum ahlan wa nazaltum sahlan fa ni'mal majibu jaa. Karibuni sana. La mwisho tu nichukue fursa hii adhimu kuwatangazieni hadhara kubwa Itafanyika hapa mkoani Dodoma, uwanja wa Jamhuri Stadium, haina kiingilio wala kadi. Na wewe unaosikia mweleze taarifa hizi mwingine. Na baraza la maulidi ya kimkakati litafanyika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukumbi wa baraza la maulidi ya kimkakati utafanyika Jakaya Mrisho Kikwete. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wetu ambaye anatarajiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mgeni rasmi maulidi ya kimkakati uwanjani atakuwa ni shekhe wetu, kiongozi wetu, rais wa Waislamu tu na msemaji wa Waislamu wa Tanzania, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Dr. Abubakar bin Zubairi bin Ali. Yeye kwa niaba yake, mimi natoa mwaliko kwa niaba ya mufti. Mufti anawaalikeni nyote kuhudhuria maulidi ya kimkakati ambayo itafanyika uwanja wa Jamhuri Stadium. Lakini pia vile vile maulidi hii inayofanyika na hizi dua ndiyo shamra shamra ya kuendelea au kuliendea jambo hilo la maulidi ya kimkakati. Ndugu zangu, kwa kumalizia maneno yangu, nimenongonezwa na Alhaji Said Umar Salim Ritaya kwamba hapa patafanyika jambo kubwa. Hili lililopo ni kubwa. Dodoma ni makao makuu ya serikali. Kwa hiyo ikiwa makao makuu ya serikali, basi lazima tuboreshe hata nyumba zetu za ibada, madarisi zetu ziendane na hadhi ya makao makuu. Kwa hiyo tunahitaji tuboreshe madarisi zetu na misikiti yetu. Hapa kuna vijana wanasoma, walillahi alhamdu, na kumetoka walimu. Basi walimu wanapokwenda huko kusomesha kwingine, wasiwe wao madarisi zao ni kubwa kuliko pale walipotoka. Nimeambiwa kuna mtu amejitokeza atajenga ghorofa hapa. Takbir, takbir, takbir! Huyo kajitambua, lakini sharti moja, ili ajenge ghorofa, msingi wa ghorofa anatuachia sisi wenyewe. Msingi ili ghorofa lipande anatuachia sisi wenyewe. Ni kuombeni kwa dua iliyosomwa na kuongozwa na masharifu hapa, hebu kila mmoja ajitazame mfukoni kwake, kila mmoja. Na ukishajitazama mfukoni kwako, yule mwenye laki, 50,000, 90, 60, 20, 30, 10, 5, lakini hata wa 2001 na 500 pia wapo. Sawa sawa jamani, kwa dua ambazo zitaendelewa kusomwa na masharifu wetu hapa, hem tutie nia hapa. Tuna mambo mengi. Kuna ndugu zetu, jana nimeingia hospitalini, ya subhanallah, wagonjwa wetu ndugu zetu wana hali mbaya. Jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akufungulie kila la kheri. Lakini pia nawakumbusha tangazo la ijtimaa. Ile ilikuwa ni maulidi ya kimkakati, lakini tuna bahati nyingine ya pili, ijtimaa ya kitaifa, ya kimataifa itafanyika hapa hapa mkoani Dodoma. Ijtimaa ya kimataifa. Ijtimaa ya kimataifa itakuwa siku tatu, tarehe 22 mpaka 25.